Ndugu zangu, ninawasalimuni nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Na tena ninawakaribisha katika Jumatano hii, Jumatano nyingine, kwa ajili ya kuangalia neno la Mungu. Na tuanze kipindi hiki kwa maombi. Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru mno kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako mwingi kwetu. Umekuwa mwaminifu kwetu, umetubariki na kutulinda na kutupa siku hii kwa neema. Sasa tunapoangalia neno lako kwa ajili ya kujengwa kwetu, Mungu tunakusihi sana, tuma Roho wako Mtakatifu akazungumzane nasi kwa njia ya neno hili. Tupe kukuona wewe na nguvu zako na uweza wako wote. Utubariki kwa neno hili katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Ndugu zangu, nimeona katika siku hii ya leo, basi baada ya kujifunza waraka ule wa Mtume Paulo kwa Warumi, tuingie katika waraka ule wa Wakorintho. Lakini kabla sijafanya mapitio ya waraka wote mzima, nimeona ni vema kuangalia jambo moja la kipekee na ambalo lina mvuto wa kipekee na ambalo hatulizungumzi sana katika kitabu hiki. Ni mlango ule wa 8 wa kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza. Ningeona ni vema na nimeonelea ni vema nifanye mapitio kidogo katika sehemu ile, kwa sababu inazungumza kama kiini cha yote ambayo Paulo anayazungumza katika waraka huu. Kwa jinsi hiyo basi nimeona tupitie pale, kwa sababu Paulo akizungumza na watu hawa wa Korinto ambao katika jumla yao, katika wingi wao walikuwa Wayunani, anazungumza kitu cha msingi katika namna yao ya kufikiri na kwa namna yao ya kuamini. Nitasoma tu kwa ajili ya kutuongoza, alafu baadaye nitakuwa ninasoma mistari mingine muhimu mmoja mmoja. Nitasoma ule mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3 kwa kuanzia pale. Na kwa habari ya vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Mtu akidhani ya kuwa anajua neno, hajui neno lolote bado, kama impasavyo kujua. Lakini mtu akimpenda Mungu, huyo amejulikana naye. Ndugu zangu, Paulo anazungumza mambo makubwa katika waraka huu. Kwanza, katika sura hii ambayo nimeitaja sura ya 8, tunaweza tukaigawa sura hii katika sehemu kuu tatu. Sehemu ya kwanza akizungumzia, kama mistari hii nilivyoisoma, juu ya kiburi cha ujuzi. Na sehemu ya pili anazungumza juu ya ubaya wa ibada zile za sanamu au tuseme miungu, na wakati huo huo akiweka kaulinganisho kidogo na Mungu wa kweli, na kwamba katika imani yao basi watu hawa ambao wametoka katika imani zile za kuabudu miungu na kumjia Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, kuweza kuona tofauti. Na hapo ndipo wazo zima la ujuzi linaposimama. Na katika sehemu ya tatu anazungumza juu ya madhara ya kula vitu ambavyo vimetolewa sadaka kwa sanamu, na mtazamo ambao watu wenye ujuzi wanaweza kuwa nao, lakini vile vile hatari kwa ndugu ambao ujuzi wao ni mdogo juu ya mambo ya jinsi hiyo. Paulo anazungumza na anazungumza katika sehemu hii ya mwisho kwamba ujuzi wetu ukituletea au kutufikisha katika hatua ya kwamba unakuwa kwazo kwa ndugu zetu, basi inakuwa dhambi kwetu. Kwa hiyo katika mistari hii 13 Paulo ameweka mgao wa jumla wa namna hiyo. Na turudi katika sehemu ile ya kwanza, tujaribu kuangalia mambo makuu yaliyoko katika mstari ule wa kwanza mpaka wa tatu. Ndugu zangu, Paulo pale anazungumza juu ya ujuzi, na inaweza kuonekana kana kwamba Paulo anapiga vita maarifa au ujuzi, lakini anazungumzia haya katika mazingira ya namna ya kipekee. Kwanza tufahamu kabisa kwamba ndugu zetu hawa wanaoandikiwa walipeleka matatizo haya mbalimbali. Paulo katika nyaraka zake anapoandika ni kama anajibu mambo ambayo ameulizwa na makanisa haya, na kwa hiyo anajibu moja baada ya lingine, na inaonekana wazi kwamba katika kanisa la Korinto kulikuwa na tatizo hilo, tukizingatia kwamba ndugu zetu hawa walitoka katika imani ile ya kuabudu miungu. Niseme tu kwamba Korinto ni miongoni mwa miji ambayo ni miji mikubwa sana ya biashara. Samahani. Na pale palikuwa na watu wengi wanaokuja kutoka sehemu mbalimbali, bandari kubwa sana, biashara iliyokuwa imeshamiri, watu walikuwa wanakuja kutoka sehemu upande mbalimbali za Asia na kutoka Ulaya na sehemu zote ambazo kulikuwa na wafanyi biashara wakubwa. Na kwa jinsi hiyo basi watu hawa walivyokuja hawakuja tu, lakini kila mmoja alikuja na dini yake pia. Na kwa sababu hiyo kulikuwa na kama mashindano katika Korinto ya ujenzi wa mahekalu ya miungu mbalimbali. Na katika mahekalu hayo, wafafanuzi wengine wanasema Korinto ilikuwa na zaidi ya mahekalu 1000 ya miungu mbalimbali, akiwemo mungu yule ambaye alijulikana sana, mungu mke ambaye Paulo anamtaja mahali fulani. Kwa sababu hiyo basi watu hawa ambao wameokoka na kuingia katika Ukristo, watu hawa walikuwa kabla ya hapo ni wafuasi wa dini zile na waabudu miungu ile. Sasa wamemjua Kristo. Kule walikokuwepo katika dini zao walikuwa na ibada zao, walikuwa na matambiko yao, walikuwa na sadaka zao. Na ukiangalia sura hii ndicho hicho inachokizungumzia kwa kifupi. Sasa watu hawa wamegeuka kutoka kule kwenye dini zile na sanamu zile na mahekalu yale, wamemjia Bwana wetu Yesu Kristo. Swali likawa, je, watu hawa wanapoalikwa na ndugu zao na jamaa zao na marafiki zao katika ibada zao na sherehe zao, watoto wanaoza watoto wao, na watu hawa wamechangamana, baadhi ni Wakristo walio wachache wakati ule na wengi bado wako huko. Je, wanapoalikwa wanaweza kula nyama au vyakula vile ambavyo vimetolewa sadaka kwa ajili ya sanamu hizo na katika mahekalu hayo? Lakini vile vile kulikuwa na swali la mahusiano, ambalo tunalo hata sisi katika wakati wetu. Je, kwa ajili ya kutunza mahusiano mazuri miongoni mwao na jamii inayowazunguka, silingekuwa jambo jema iwapo watu hawa wangeweza kushirikiana nao pale wanapowaalika katika sherehe zao na matukio yao makubwa? Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ni matatizo ambayo kweli yalikuwa magumu, ni kama changamoto ambazo tunazipata wakati wetu, na hasa kwa ajili ya masuala ya amani, kwa ajili ya kutunza amani na watu wote. Je, si ingekuwa sawa kabisa ikiwa watu wale ndugu zao wakiwaalika wangeweza kuhudhuria katika sherehe zao, kama na wao pia wanaposherehekea kama Wakristo wanavyowaalika ndugu zao na wale nao kuja.
Nadhani tunapoliangalia kwa sura hiyo tunaweza tukapata picha. Tatizo hili liliwapata pia, tukiangalia katika Agano la Kale, liliwapata pia wana wa Israeli walipokuwa wanaingia katikati ya watu walioishi katika Kanaani, makabila yale walipoingia na kutulia sasa, kila mtu au kila kabila katika eneo lake. Tukumbuke kwamba wakati ule Mungu hakuwafukuza wale, na aliwaambia kabisa kwamba hao watatoka polepole ili kuzuia kuto kuota mamisitu makubwa na wanyama wakali kuja karibu na wana wa Israeli, hoja ile ilivyotolewa. Na kwa jinsi hiyo akawaahidi kwamba wangetoka polepole, Mungu wetu akawaahidi hivyo, lakini kwamba wawe waangalifu, wasijichangamane nao, wasiingie katika dini zao, wasiabudu vinyago vyao, kwa sababu hivyo ni chukizo na mambo ya jinsi hiyo. Jambo ambalo lilikuwa gumu sana kwa wana wa Israeli kutekeleza, na tunafahamu matokeo yake kwamba dini zile zilikuwa ni mwiba katika imani yao, katika uhusiano wao na Mungu, na hata wakapatwa na mambo yaliyowapata. Ni jambo lile lile ambalo linajitokeza katika waraka huu, ambapo hawa ndugu zetu wa Korinto waliona waliulize kwa mwalimu ambaye amewafundisha imani, Mtume Paulo. Tukiangalia kwa upande mmoja, Paulo anazungumzia juu ya ujuzi katika sehemu ile ya pili, lakini katika sehemu hii ya kwanza nichukue kipengele kimoja ambacho tunaona kwamba ni muhimu katika mstari ule wa kwanza. Twajua ya kuwa sisi sote tuna ujuzi. Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Paulo anazungumza jambo kubwa sana hapa. Inawezekana sana katika jamii ya walioamini katika kanisa lile la Korinto, wapo ambao pasipo kuona mashaka kabisa kabisa walitambua fika kwamba wao kama walivyookolewa, swala la miungu, sanamu na mahekalu yao na sadaka zao sio kitu. Tukumbuke kwamba watu hawa wengi wao ni wanafalsafa wakubwa waliojua kutafakari mambo kwa undani, wanaoweza kujenga hoja kama tunavyoona mahali pengine Paulo akizungumzana nao, ambao waliweza kujenga hoja, na katika kujenga hoja kule wakafikia majumlisho ambayo wanaweza kujua kwamba hili halina madhara kwangu. Hebu fikiria kwa mfano hoja hii ya sanamu. Ikiwa mimi ninaamini kabisa kabisa kwamba sanamu si kitu, si kitu kabisa, bali Mungu ninayemwamini katika Yesu Kristo ndio kitu, na ninaamini na ujuzi huo ninao pasipo mashaka. Kwa hiyo hata nikute hekalu kubwa zuri kiasi gani lina sanamu ndani, watu wanaabudu, wanachinja ng'ombe na mbuzi kwa wingi wake siku kwa siku, maadamu mimi siamini kwamba vinyago vile ni Mungu, kwa hiyo kwa mantiki ile ile hata sadaka zinazotolewa pale si sadaka, kwa sababu ikiwa huyo Mungu wao hayupo, basi hata yale machinjo yote wanayoyafanya kama matoleo si kitu. Paulo ndicho anachozungumza hapa, si kitu. Ninajua, nina ujuzi huo kwamba maadamu hakuna Mungu, basi hakuna sadaka. Ndio hoja ambayo Paulo hapa anajaribu kuzungumza juu ya watu hawa wenye ujuzi, walioelimika, watu wanaojua sana, kwa nafsi zao hawana mashaka kwamba kwa hiyo anaweza akala akanywa, kwake haoni kwamba ni kitu na wala hakimkwazi, kwa sababu sadaka inakuwa sadaka ikiwa Mungu anakuwa wa kweli. Nielewe vizuri sana hapo, na ndio hoja ambayo inatembea hapa. Kama si Mungu na simwamini na wala hayupo, hata kama hekalu lao lipo, hata kama nimekaa nao na kula nao, si kitu, si kitu. Sadaka zile si sadaka, ni nyama tu ya kawaida. Wao wanafanya hivyo, lakini mimi kwangu ni nyama imechinjwa, Kwa hiyo na mimi naweza kukaa nkala, ninapokula sili sadaka ya sanamu, nakula nyama. Na ndio maana katika sehemu ile nyingine ni kwamba tena walipofanya sherehe kama zile, nyama ile ilipobaki ilikuwa haki ya makuhani, lakini ndugu au wale waumini wa mahekalu yale walichukua ile na kwenda nayo nyumbani, wamewaalika na kuwagaia ndugu zao ambao ni Wakristo. Na wakati mwingine ilipokuwa ni nyingi sana, kama tunavyosoma, ilikwenda kuuzwa hata masokoni. Watu wenye ujuzi mkubwa walinunua, hawakuwa na shida. Lakini kwa upande mwingine Paulo anazungumza juu ya ndugu walio dhaifu. Ndugu walio dhaifu. Kuna ndugu miongoni mwa hao, ukiacha wenye ujuzi, ambao baada ya kuokoka bado waliona kwamba wamehama kutoka katika dini iliyokuwepo na miungu iliyokuwepo na mahekalu yaliyokuwepo na kuingia katika imani nyingine. Nguvu ile ya uwepo wa miungu ile iliyokuwepo katika vinyago walivyoviona, iliyokuwemo katika mahekalu na makuhani waliokuwepo, si kwamba imefutika, isipokuwa wameamini tu kwamba sasa wamekuja katika imani juu ya Yesu Kristo ambaye ni Mungu kweli, mwanadamu kweli, ambaye yeye ametumwa na Baba, aliye Mungu wa kweli, aliye Mungu juu ya miungu mingine yote. Hii tunayoiita kwamba imani ya ulinganifu. Kwa hiyo ndugu hawa waliamini kabisa kabisa kwa imani zao kwamba wakienda kula sadaka zile ni kama kurudia katika imani zile. Sasa hawa ndio Paulo anaowaita dhaifu, na ndio hawa ambao wamewaangaliza wale ambao wana ujuzi, wanaoweza kufanya kupambanua mambo na kuweza kufikia majumlisho kwamba wale miungu ile si kitu, mahekalu yale si kitu, makuhani wale si kitu, na sio kitu isipokuwa tu ni kwa ajili ya mahusiano. Kwa hiyo wanaweza kula kwa uhuru kabisa. Na Paulo anaangaliza katika mlango huu kwamba yeye mtu ambaye anafikia hatua hiyo, hata anapokula hana madhara wala hafanyi dhambi, kwa sababu yeye dhamiri yake na imani yake inaona kabisa kwamba ile ni nyama ya kawaida. Lakini kwa kufanya hivyo, ikiwa atamkwaza sasa huyu ndugu ambaye imani yake ni dhaifu, anayeona kwamba lakini hii ni sadaka ambayo zamani tuliitoa na tukafanya na ibada hii kwa namna ile, sasa mbona huyu ndugu tena anarudi anafanya yale yale? Tuna mifano mingi hata katika maisha yetu juu ya mambo ya jinsi hiyo, na ndio ambayo Paulo anaangaliza. Kuna vipindi vinaamka hapa hata sisi miongoni mwetu kuzungumzia swala la pombe, unywaji wa pombe. Kuna wenye mabavu ya ujuzi wanaoona kwamba si kitu na wanajenga hoja za ajabu ajabu kwamba mbona hata tunaposhiriki meza takatifu mbona tunakunywa, na makuhani wanaikunguta sawasawa hata ile inayobaki. Sasa kama ni hivyo, kwa nini basi tuseme kwamba ni kitu kibaya? Unaweza ukapata kidogo na vitu hivyo. Tuna marumbano yale ambayo tunafahamu na katika siku kwa siku yanaibuka. Si ya namna hiyo tu, lakini kuna na mambo mengi mengi hata katika maeneo tunakotoka ambako tuna ndugu wanaokata shauri kumjia Bwana Yesu. Wanapotuona wakati mwingine sisi ambao tulikuwemo tunavyoishi baadhi yetu, basi inaweza ikawa wakati mwingine tunaweka ule ukwazo anaozungumzia Paulo. Kwa hiyo jambo hili wamelipeleka kwa Paulo ni kwa sababu lilikuwa linasumbua, linawahangaisha, na kwa kweli Paulo sasa ndipo alipokuja na majibu. Utaona kwamba hapa kazungumza hivi, lakini anadonoa donoa hata anapoelekea mpaka mlango wa 10 kule wa 11 anataja taja hivi vitu bado kuonyesha kwamba ni tatizo lililokuwa kubwa. Kwa ujumla katika mlango huu Paulo alikuwa anashughulika na jambo hilo. Na Paulo sasa, tukirudi katika ule mstari wa kwanza b, Ujuzi huleta majivuno, bali upendo hujenga. Anaongea jambo kubwa sana, na ndio hoja yake ambayo alitaka kuizungumza hasa katika mlango huu. Inawezekana sana wewe ndugu ukawa huna shida, umetafakari ukaona, na kwako wewe baada ya kuongoka ukaona jambo fulani sio kitu, halina shida kwako. Maana kama sanamu si kitu, hata sadaka inayotolewa kwa sanamu ile si kitu. Unaweza ukaila, unakula kama nyama ya kawaida unayonunua kwenye banda la nyama ya ng'ombe linapouzwa pale. Haikupi shida, haikupi shida kabisa. Lakini kuna ndugu yako ambaye yeye kwake ni mahangaiko makubwa. Sasa Paulo anapozungumza kwamba upendo hujenga, maana yake kwa upande mmoja ni kwamba ikiwa una upendo kwa ndugu yako huyu, basi na wewe utajaribu kujizuia usifanye mambo yale yanayoleta makwazo na kuidhuru imani yake. Na ukumbuke sasa Paulo anakwenda mbali kusema kwamba na huyu akikwazika na kuingia katika dhambi kwa ajili ya jambo la jinsi hiyo, hata na wewe umeshiriki dhambi yake, maana wewe ndio kisababisho cha dhambi yake. Kwa maneno mengine, Paulo mahali pengi anazungumza, anasema tusiangalie mambo yetu wenyewe, tuangalie na mambo ya wengine. Tunapokuwa wenyewe tunaweza tukawa na uhuru mkubwa. Na pale mlango wa 9 anapoanza, je, mimi si huru? Ni tunaweza tukajiona kwamba imani katika Yesu Kristo imetupa uhuru mkubwa. Lakini kama kiungo, mimi peke yangu ni kiungo katika mwili huu wa Kristo. Kuna viungo vingine. Lakini je, viungo hivyo vinatazamaje lile ambalo mimi nimejiweka huru kwalo? Ndicho Paulo anachokizungumza. Ujuzi wetu usije ukatujengea kiburi na kuhukumu wengine udhaifu wa imani za watu wengine. Ujuzi huo ukiwa umetawaliwa na upendo wa Mungu, utafikiri juu ya mtu mwingine, na utaweza kutuwekea mipaka, si kwa sababu yetu, maana sisi tu huru kabisa, lakini kwa sababu ya imani ya watu wengine, wasije wakaingia katika kukwazika. Na Paulo ndilo hilo ambalo analikazia sana sana. Na mtu wa namna hiyo, ambaye anaweza kwa ajili ya mwingine kujiwekea mipaka, ni kama anajitoa sadaka kwa ajili ya mtu mwingine, kuacha mambo ambayo angeweza kuyafanya kwa uhuru na pasipo yeye kudhurika, lakini kwa sababu ya mwingine anayaacha ili asimkwaze ndugu yake, na kama kwa upande mwingine anamlea ndugu yake katika imani ili na yeye aweze kwenda mbele. Kwa hiyo mtu huyu ambaye anafanya hivyo, Paulo anasema mtu huyu anatawaliwa na upendo kwa Mungu. Mtu anayempenda Mungu ndiye anayeweza kuyafanya hayo, lakini mtu akimpenda Mungu, huyo mtu anayempenda Mungu ndipo anajulikana na Mungu, na Mungu anawapenda watu wa namna hiyo. Ndugu zangu, hata hiyo yenyewe ni sadaka ya kwamba sitakula nyama ili ndugu yangu asije akadhurika, sitakunywa hiki ili ndugu yangu asidhurike, sitasema hivi ili ndugu yangu asidhurike. Ni sadaka, ni sadaka kwa ajili ya mwingine. Tunaweza tukawa na uhuru ule katika maisha yetu. Labda tukikaa wenye uhuru tu, tuliotawaliwa na uhuru ule, mambo hayo yanaweza yasiwe si kitu. Tukaingia kwenye mahekalu tukala sadaka, ni sadaka zilizotolewa kwa sanamu na isitudhuru kitu. Lakini kwa sababu hatuishi sisi wenyewe, tunaishi kama viungo kila kimoja kwa mwingine, lazima kujiwekea mipaka. Na maarifa ambayo yanatuingiza katika kubomoa imani za wengine, maarifa hayo yanatugeukia hata sisi kuwa ni dhambi, ni kiburi, ni kiburi. Na kiburi hakijengi isipokuwa kinabomoa, kama ambavyo tunaambiwa. Na Paulo sasa katika mstari ule wa 6 anazungumza, anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu, aliye Baba ambaye vitu vyote vimetoka kwake, nasi tunaishi kwake. Yuko na Bwana mmoja tu, Yesu Kristo, ambaye kwake vitu vyote vimekuwapo, na sisi kwa yeye huyo. Ndugu zangu, ndio hayo ninayoyazungumza. Unaweza ukawa na nguvu ya imani ile, nguvu ya kujua kabisa kabisa kwamba Mungu tuliye naye ni mmoja na Bwana ni mmoja, Yesu Kristo. Hivyo vingine vyote, mahekalu mengine yote, vinyago vingine vyote na matoleo yao yote na sadaka zao zote si kitu. Lakini wakati huo huo mwenzako anajua hivyo naye, na kwa kuamini hivyo, yeye anachokiona na kuamini ni kwamba Mungu wetu ni mmoja aliye Baba. Kwa hiyo hatuhitaji na hatutakiwi kuchangamana, hatutakiwi kula vitu vingine vyovyote vile ambavyo vimetolewa sadaka kwa sanamu nyingine, kwa sababu sisi sadaka zetu ni miili yetu tuliyoitoa na mioyo yetu tunaitoa kwa Baba huyu kwa njia ya Yesu Kristo. Hatuwezi kumchanganya na miungu mingine. Hatuwezi kulia meza moja kama Paulo anavyosema kule mbele katika mafundisho yake mlango ule wa 10. Hatuwezi kushiriki mwili wa Kristo na wakati huo huo tukashiriki pamoja na vinyago au vitu vile ambavyo vimetolewa sadaka kwa sanamu. Basi kuna imani hizo. Kuna mwingine imani ile ile katika ubaba, katika imani ya utatu, Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, inamuweka huru kabisa kabisa kwamba vingine vyote vimezimika, ni upuuzi. Lakini kuna mwingine bado anaishi katika imani changa ya ulinganifu kwamba Mungu ninayemwamini, kuna na miungu mingine kule nje. Mimi ninavyotoa sadaka zangu na kuabudu hapa, kuna watu wanatoa na kuabudu vingine. Hawa wote walikuwepo katika kanisa la Korinto. Na nadhani ninaeleweka ninapouelezea ujuzi huu. Na kwa jinsi hiyo ni muhimu sana sisi sote tunapokuwa pamoja na imani zilizochangamana kiasi hicho, ni muhimu kila wakati kila mtu kumtanguliza mwingine. Na ndio ule upendo ambao Paulo anaozungumza, upendo kwa mwenzangu unaomjenga mwenzangu, lakini upendo ule ambaye umetoka kwa Baba, kwa sababu mimi ninampenda Mungu. Hata Mungu mwenyewe katika kumtoa Yesu Kristo ni kwamba alijitoa, na sisi ni baraka kujitoa kwa ajili ya wengine ambao imani zao ni dhaifu. Ni kweli chakula hakitudhuru kitu na si kitu mbele za Mungu, na Paulo anasema tukila au tusipokula hakuna chochote, yani sio kitu cha nihi sana, maana Mungu wetu si Mungu wa chakula kulingana na Paulo anavyofafanua. Lakini kwa sababu ya chakula kile kinamfanya ndugu yangu akwazike, kwa sababu tu ni chakula kilichotolewa sadaka kwa sanamu, basi mimi nitaachana na chakula kile ili ndugu yangu aweze kujengwa. Huu ndio upendo ambao Paulo anaozungumzia hapa, upendo ambao shina lake ni kumpenda Mungu. Ikiwa unampenda Mungu, basi fanya hivyo kwa jirani yako. Na wewe unayempenda Mungu na kutoa sadaka kubwa kiasi hicho kwa ajili ya ndugu yako, umejulikana na Mungu kwa uhakika. Umejulikana na Mungu, na Bwana mwenyewe atakupa kuzidi sana, na utakuwa umemsaidia ndugu yako kumtoa katika makwazo na kumuimarisha. Ndio ile kujenga. Na ujuzi wetu, tunaweza tukawa na ujuzi mkubwa sana kama nilivyofafanua. Ikiwa ujuzi ule unaelekezwa katika kutusaidia sisi, lakini vile vile katika kuwajenga wenzetu katika imani, basi ujuzi ule unakuwa ni baraka. Lakini ikiwa ujuzi ule unakuwa ni kwazo, unamuua ndugu yetu katika Bwana, lakini unatuua na sisi kwa sababu tumeshiriki katika kumfanya aingie katika dhambi. Anamaliza katika mstari ule wa 13 akisema, kwa hiyo chakula kikimkwaza ndugu yangu, hakika sitakula nyama hata milele, nisije nikamkwaza ndugu yangu. Ndugu zangu, hata sisi tuenende kwa uangalifu mkubwa, hasa katika nyakati hizi ambapo kuna michanganyiko mingi. Tusiende wenyewe, tuwe tunakwenda huku tunamwangalia na mwingine, ambaye ni ndugu yetu katika Bwana, aliyoko kushoto kwetu na kulia kwetu, aliyoko mbele yetu na nyuma yetu. Hata siku hizi kuna watu wenye ujuzi wa kiburi wengi tu, ambao wanadhani wanaweza wakafanya lolote kwa sababu imani yao ina nguvu kupita kiasi. Ni kweli ni ujuzi ulio mzuri, na tena uhuru wako hakuna anayekunyang'anya isipokuwa jirani yako akunyang'anye uhuru wako kwa ajili ya yeye kujengwa. Ndicho Paulo anachokizungumza. Tu huru, lakini kwa ajili ya upendo tunajiwekea mipaka katika uhuru wetu ili tuweze kumjenga na ndugu yetu. Kuna mambo mengi katika nyakati zetu. Nimetoa mfano huo wa mabishano yale ya kunywa pombe au kutokunywa pombe. Ni mambo ambayo ukiyafikiri kwa mtu mwenye ujuzi hayana nguvu sana. Kuna mahali pengine tumesikia hata wachungaji wengine wamewazuia waumini wao kuwa waangalifu na mitandao hiyo, ambako nako ni aina ya sadaka za sanamu. Na kule nako tunakutana na matangazo ya kila imani. Hata wakina Freemason nao siku hizi wana matangazo mengi kama tunavyoyaona kule mitandaoni. Kuna vuruga mitandaoni, kuna lea watoto wetu katika njia ambazo tunajua ziko hivyo zilivyo. Kwa hiyo kuna wachungaji wamekazana sana sana, wamekazana sana sana kuzuia na kuona kana kwamba hizo nazo ni aina fulani ya sadaka za sanamu. Inawezekana wengine tuna ujuzi uliopitiliza na kuona kwamba sio kitu, lakini pale pale ni mahali pa kuwafikia wengi kwa Injili, kwa reasoning nyingine, namna tunavyofikiri vingine. Tuna mambo mengi ambayo kwa kweli yanatusonga kweli kweli, lakini hata sisi wenyewe miongoni mwetu tumeibuka na madhehebu mengi, mafundisho ya aina nyingi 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 nyingi, kiasi cha kwamba tunachanganyana. Kwa hiyo tunarudi tuwe na kipimo chenye hekima hii ambayo Paulo anaizungumza. Je, ujuzi wetu tunaweza tukasikia lolote, tukaona lolote, ili lisiwe kitu kwetu, maana sadaka inakuwa sadaka pale ambapo Mungu anaaminiwa. Huyo Mungu unayemwamini ukimtolea sadaka ile imekuwa sadaka. Kama simwamini, kile ambacho kinatolewa sadaka sikiamini. Ni pattern ya maisha, ni namna muundo wa maisha ambayo tunakwenda nao, na wenye ujuzi mkubwa wanafikiri kwa namna hiyo na wanaepuka madhara, lakini kuna walio dhaifu ambao wanakwazika, wanaumia, wanateseka. Upendo, kwa hiyo basi kumpenda Mungu kunaendana na upendo. Kufikiria kwamba je, nikifanya hili linamjenga ndugu yangu au linambomoa. Jipe muda basi kumweleza aelewe kama ni kitu cha kawaida, kwa sababu tujue kwamba mimi tena mara kwa mara kwa mara nimeliona hilo kwamba unaweza ukakuta mtu kwa kitu ambacho nakiona ni cha kawaida kabisa, lakini kwake kinampa mahangaiko. Na tunapoingia kwenye mazungumzo, mkizungumza unaona kabisa kabisa kwamba huyu ameingia kwenye mahangaiko makubwa. Kwa hiyo tunachukua muda mrefu sana kueleza, lakini mwisho wa yote, ikiwa tunaona kwamba kile kinamfanya ndugu yetu anakwazika, inakuwa ni ukwazo na hata anaweza kukata tamaa katika imani, basi kitu kile ni afadhali kuachana nacho ili ndugu yako apate kujengeka. Unakuwa mlezi wa ndugu yako, wewe unakuwa sadaka kwa ndugu yako, unapunguza uhuru wako. Paulo na ndivyo anavyosema, kwa hiyo chakula kikimkwaza ndugu yangu, hakika sitakula nyama hata milele, nisije nikamkwaza ndugu yangu. Imani ya ajabu sana, upendo wa ajabu. Na Mungu atusaidie sana kutafakari mambo haya. Ndio maana nimechukua mlango huu, kwa sababu unazungumza kitu cha kujitoa sadaka kwa ajili ya ndugu yako, kitu cha kujinyima kwa ajili ya ndugu yako, kitu cha kuweza kuachana nacho kwa ajili ya ndugu yako. Paulo mahali pengine anasema hata alikuwa anajaribu kupambana ajitegemee mwenyewe katika kufanya kazi yake ili asikwaze ndugu.
Ni sadaka kubwa. Lakini wakati huo katika kitabu hiki hiki anazungumzia kwamba lakini makuhani wote wanakula vya madhabahuni. Tena anatoa mfano kwamba usimfunge ng'ombe kinywa anapopura nafaka, lakini kwa sababu ya ndugu nimeona kwamba nisiwawekee ukwazo. Na bila shaka miongoni mwa mambo ambayo yamemwacha Paulo afikie hatua ile ni uelewa mbaya wa sadaka uliokuwepo katika kanisa hili, kwa sadaka zile ambazo zinatolewa kwa ajili ya vinyago, kwa ajili ya miungu wa uongo kwenye mahekalu huko, kiasi kwamba mtu anapoamini ukimtajia sadaka ili iweze kutunza mtumishi, inampeleka kule. Katika mazingira yetu tuna mtazamo tofauti, lakini kuna mambo yetu ambayo kama nilivyosema na sisi yanatusumbua. Siku zote usitazame mambo yako katika imani tunapotembea na ndugu zetu, bali tuyatazame na ya wengine pia. Na ndio maana pia tunaombeana sana, tunaombeana sana ili tuweze kwenda salama katika safari hii ya kwenda katika ulimwengu huu, maisha yetu yakapate kuwa mazuri kabisa kabisa, yakapate kuwa maisha ya ushuhuda kweli kweli. Maana kazi kubwa ndugu zangu inafanyikia hapa. Na Paulo anapofundisha haya mambo, si kwamba ni mambo ya kungojea huko mbinguni, si mambo ya ulimwengu wa roho, ni mambo ya maisha ya kila siku ya kawaida. Hayo ndiyo maisha tuliopewa kuishi hapa, ili Bwana akapate kuhubiriwa na watu wamwamini hapa. Yale ya kwenda mbinguni ni mambo ya kupokea tuzo tu, ndicho kililobaki kule, lakini kazi, uwanja wa kazi uko hapa. Kwa hiyo tujengane badala ya kubomoana, ili tukapate kujenga pia mashahidi wengi wa kuweza kuwaleta wengi kwa Bwana. Na Bwana atubariki sana kwa neno hili. Tunakushukuru Mungu wetu kwa ajili ya wema wako na uaminifu wako. Tunakushukuru kwa sababu unatufundisha mambo makubwa. Katusaidie Bwana hata sisi wakati mwingine tunapoona kwamba tuna ujuzi, ujuzi ule usilete majivuno, bali kaweke upendo kuzidi ujuzi tulionao ili tukapate kuwajenga wengine. Na tena katupe sisi kukupenda wewe, kwa sababu tunapokupenda wewe tunajulikana kwako na tunajengwa na hekima yako kuweza kuwajenga na watu wengine. Katupe siku zote kuamini kwamba wewe pekee ni Mungu, na wewe pekee kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo ndio unatupa uzima. Na tena tunakusihi sana ukatupe hekima ya kuenenda katikati ya ndugu, ili tusiwe kwazo la namna yeyote, bali tukapate kuwa watu wa kujenga. Utusikie katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amin.